Hivi ina maana bado dada anamng'ang'ania BabaJoan? Na jitihada zote hizo tunazozitumia kupambana ili aweze kuachana naye, lakini bado anaendelea kumng'ang'ania, kumhitaji kimapenzi. Ili swala inabidi lifike mwisho. Ikiwezekana mimi peke yangu niliingilie kati, na siwezi kuliingilia kati bila kumshirikisha baba. Inabidi niende kumfata baba ili nimwambie mimi ili swala nilivae mimi peke yangu nitaweza kulimaliza. Ifike mwisho sasa. BabaJoan anateseka sana, anaumia sana. Haya mateso anayoyapitia inabidi ifike mwisho. Hana hatia yoyote, lakini hana hatia yoyote, lakini nashangaa anateseka kiasi hiki mpaka tumemchukulia mtoto wake. Mimi nitafanya vyovyote nitakavyoweza ili mwanae aweze kurudi katika mikono yake, na hii zahama ifike mwisho, wabaki na maisha yao ya amani kama walivyo mwanzo, na sisi turudi katika maisha yetu haraka iwezekanavyo. Ngoja niende kwa baba ili nijue nini cha kufanya. Dada, mimi leo inaniuma sana hali anayopitia sasa hivi BabaJoan, na nikiangalia tunayosababisha ni sisi. Sisi ndo chanzo.
Stop mdogo wangu. Nimekusikiliza na nimekuelewa. Mimi na wewe letu ni moja. Muda mwingine tunamsaidia BabaJoan na muda mwingine tunamsaidia dada Feti. Lakini dada Feti alipofikia, amefikia pabaya sana. Mpaka BabaJoan na mke wake wamechizika, sio jambo zuri. Kwa kuwasaidia tumrudishe mtoto wao. Hiyo itawasaidia kuweza kuwa salama.
Sasa mimi ninachotaka nikifanye, nataka nilivae hili swala. Maana naona dada Feti hataki kuachia maisha BabaJoan. Alafu hivi ni kweli dada Feti amekataa kuachia maisha BabaJoan? Maana umeona hali yao hospitali, BabaJoan na mke wake wamechizika, na yote kwa ajili ya kuchukua mtoto wake. Inabidi tufanye jambo ili tuweze kurudisha mtoto wa BabaJoan, waendelee na maisha yao na sisi tuendelee na maisha yetu kule ujinini. Tuache kufuatilia maisha yao tena.
Lakini tutafanyaje na mtoto kamficha yeye?
Mimi nachoona, ngoja nikaongee na dada Feti kwa mara ya mwisho. Huenda atanielewa.
Sawa, nenda kaongee naye.
Dada, inatosha sasa tulivyovifanya kwa BabaJoan. Basi ifike mwisho, tumwachie maisha yake na familia yake. Unajua kwamba sisi tuko upande wako siku zote, tunakusikiliza. Japo yale mabaya tunakukataza usifanye, lakini unakuwa ukiendelea kuforce. Sisi tuko upande wako kuanzia sasa dada. Ila tunaomba kitu kimoja tu. Tunaomba tumchukue Joan, tumrudishe kwa baba yake na mama yake. Nadhani unaona hali wanayopitia kwa sasa. Alafu pia sisi hatuwezi kumzuru mtoto. Na nadhani hilo swala unalijua. Hatuwezi kumzuru mtoto. Na endapo tutakapomzuru mtoto, tunaweka laana katika ukoo wetu.
Kaa kimya. Kwa hiyo wewe Umeanza kunipangia mimi cha kufanya, si ndio? Nakuuliza we mdogo wangu. Halafu unajua nyinyi ndio chanzo cha BabaJoan kunipenda mimi? Kwa maana mnaingilia mambo yangu kila sehemu. Mara mpo upande wangu, mara kwa BabaJoan, siwaelewi. Mko upande wa nani?
Dada, kamwe hatuwezi kumzuru mtoto. Ni unajua katika koo zetu sisi nyoka haturuhusiwi kuua mtoto. Sisi mtoto ni kama rafiki kwetu, na ndio maana hatuzurugi mtoto hata siku moja. Kama unataka familia yetu au koo yetu tupate laana, basi subutu kumuua Joan. Fanya ufanyavyo, Joan arudi kwenye mikono ya wazazi wake ili waweze kutoka katika ile hali, kama kweli unampenda BabaJoan.
Na huyo Joan ndiyo kikwazo kikubwa kwangu. Inabidi afe ili BabaJoan asipate faraja kutoka kwa mtu mwingine yoyote, apate kwangu tu.
Kama wewe huwezi kuonyesha ushirikiano na kutuambia Joan yuko wapi ili tukamfate, basi mimi na Viki nitawapa taarifa hili swala ili tuweze kumpata Joan katika mikono yetu, aweze kurudi katika mikono salama ya wazazi wake. Nitaenda kumtafuta Joan mwenyewe.
Mtoto siwezi kuwapa. Nilikomficha napajua mimi peke yangu. Hakuna mtu yoyote anayejua kuhusu hilo.
Naenda kumtafuta Joan.
Hivi nyie wadogo zangu, sijawaelewa, mko upande wangu au mko upande wa BabaJoan? Na kama mnamtaka niambieni, mnamtaka? Nauliza nyie, mnamtaka? Kama mnataka naweza nikawaachia. Hata kama nampenda niko lazi kuwaachia. Nyie si wadogo zangu? Nauliza nyie, mnamtaka? Lakini sikilizeni, mimi nampenda BabaJoan, siwezi kumwacha kabisa. Hebu tushaurianeni tunafanyaje kuhusu hilo.
Dada, tumeongea mara kibao sana, tumekushauri lakini bado hutaki kuelewa. Angalia sasa hivi yale anayopitia BabaJoan na yule mke wake. Tupo mtoto tumrudishe, hautaki.
Dada, hebu kuwa na huruma. Tumemchukua mtoto wao na wenyewe kwa sasa wapo hospitali, hali mbaya. Hebu tuwarudishie mtoto wao ili waweze kuendelea na maisha yao. Kuwa na huruma basi dada. Sabla, tuondoke.
Wanajifanya wana huruma sana we. Subiri, dawa yao ipo inachemka.
Karibu.
Sabrina, ndio ushajiandaa kabisa. Nimeona umependeza mwenyewe.
Asante. Niambie.
Vipi chakula shaka kwenye hotpot?
Chakula kipo tayari mbona?
Mwenzangu. Hivi unajua kama Mr. Thomas na mkewe walivyoanza kucheka tu ghafla pale, na mimi unajua nilijikuta nacheka.
So, hata mimi pia shoga. Ila vinachekesha ile vinahuzunisha.
Tena pale alivyomwambia mke wake, alivyomwambia oya, oya subiri kidogo. Yaani kwa kweli nijikuta na tabasamu. Ila Mungu tu awasaidie. Tuachane na hayo. Nenda kachukua chakula tuwapelekee hospitali.
Sasa mbona mmoja peke yako? Mr. Kipala yuko wapi?
Hey. Mimi nikategemea nitamkuta ameshafika, kumbe bado hajaja.
Hajaja.
Basi ngoja nimpigie simu.
Ili tuongozane wote kwenda hospitali.
Sawa, mpigie simu.
Uzuri na huyu hapa anapiga. Aya. Safi. Oh, uko wapi mpaka sasa hivi hujafika wewe? Wewe si unajua kabisa tunatakiwa kupeleka chakula hospitali. Sasa mbona umechelewa mpaka muda huu? Hebu wahi basi usitugandishe. Haya poa, wahi. Poa. Nahisi muda mrefu atakuwa hapa.
Haya sawa.
Ngoja tumsubiri.
Haya sawa, subiri mimi nikaandae chakula basi. Akija tunaondoka.
Zaujat. Sabrina. Hebu nisikilizeni niwaambie. Unajua hata ile ambayo limetokea kwa BabaJoan na mke wake kuwa kichaa, tusifikirie kwamba hili jambo limesababishwa na kupotea kwa mtoto. Kama ambavyo mnakumbuka hata nyie, haya matatizo yalianza toka kipindi ambapo wameenda kwa mganga. Ila poa, kwa sababu mimi nahofia huenda atakuwa ni yale majini nyoka ndio yanasababisha yote haya. Lakini kama tumekubaliana tunakwenda hospitali, poa tu twendeni tukampeleke chakula hivyo hivyo, au vipi?
Basi sawa, twende.
Basi sawa, twende.
Penzi la jini nyoka linaitesa ndoa yangu. Penzi la jini nyoka, BabaJoan nakosa.
Mdogo wangu nisikilize. Sio kila jambo inatakiwa tumshirikishe dada. Mambo mengine hatupasi kumwambia. Sasa hivi inatakiwa tumsaidie BabaJoan ili aweze kupona. Unaona hali yake, amechizika yeye na mke wake. Hawako sawa kiakili. Na njia sahihi naona tumtumie mdogo wake Mama Joan. Itakuwa ni njia nzuri sana.
Ndiyo dada, hilo wazo lako uliolitoa liko sahihi. Ulifikiria nini? Yaani kama ningekuwepo hilo wazo limetoka tangu mwanzo, tusingefikia hapa. Hapa cha msingi nitoke niende nikamfuate mdogo wake Mama Joan Patronize. Anaweza kwamba akatusaidia kila kitu na tukaweza kumaliza hili swala. Maana naona tunapoelekea pashakuwa pabaya. Maana tunaweza tukampoteza BabaJoan, tukampoteza mtoto, tukampoteza na mke wake. Yote kwa sababu ya dada. Naomba niende.
Ni kweli mdogo wangu, nenda.
Patronize, usiniogope. Najua hujawahi kuniona, ila utajua kila kitu, kwa sababu matatizo yanayomkuta dada yako na shemeji yako, familia yetu ndiyo inahusika hayo matatizo, na kupotea kwa mpwa wako sisi ndiyo sababu. Hivyo basi, huu ndo msaada wa mwisho unaobaki nao. Nitakupa dawa. Hiyo dawa nayokupa, hakikisha unakoroga kwenye maji au kwenye chai. Ikoroge, alafu toa ile dawa. Yale maji au chai, hakikisha BabaJoan na Mama Joan wote wanakunywa. Ndio itakuwa usalama wao. Si vinginevyo. Chukua. Fanya hivyo ili uweze kusaidia familia yako.
Penzi la jini nyoka, penzi la jini nyoka,